Mtetezi wetu, kwenda huko na hiyo tumbo yako kubwa.
Asante sana, mi naitwa Kaza Waya Mukothima, Bunge la Mwananchi power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. First of all, let me speak with the people of Meru, na nitaongea kwa Kimeru ili muelewe vizuri. Antu betu ba Meru, muti woragia aro mami. Yatae muti woragia aro mami. Antu betu ba Meru, bukona bura Kithure Kindiki aturuthira ntuku ya imunthi, bukona mirandi ira ya kurugura ya gwaka macibitari, Nithi ni gwakwa murume kabukaruma Kindiki kweri ai mutongoria wenu akiburetagira maendeleo kwenu. Antu betu ba Meru, tugwataneni njara, twigikeni Kithure Kindiki na tukimenya nwe mutongoria uria turairite twinthe turi ari na antu ba Meru. Mithika Linturi waganirie antu kugania kugania kugania, lakini thaino imunthi Ameru bakureterwa mirandi i Kithure Kindiki uyu ukugi Mutharaka na i Mutharaka uratae Mumeru. Muntu wetu,
Kiswahili na Kitharaka.
Mtu wetu, Bwana Mithika, tafadhali nakuomba shikanisha watu wa Meru, tuunge Kithure Kindiki mkono ili aweze kutuletea maendeleo sisi wote, sababu tumeona yeye ni mtu wetu na ni mtu anatujali sisi wote kama Wameru. Habagui kama ni Mutharaka, angalii kama ni Mwembu, angalii kama ni Mumbere, angalii kama ni Mmeru, sisi wote anatufanyia kazi sawa sawa. Kwa hivyo kama maendeleo yanakuja mpaka nyumbani, watu wa Meru mnaletewa mpaka hospitali, watu wa Meru tunajengewa mpaka bridge ya Nithi. Kwani mnataka tukuwe na naibu mgani? Tunafaa kushikilia huyu Kithure Kindiki aingie 2027 ili tuweze kupata miradi mingi na maendeleo kwa wingi, ili sisi watu wa Meru tuinuke sisi wote, hata sisi watu wa Tharaka tuinuke tukuwe pamoja. Ndugu zetu, tunaomba tafadhali tushikane mikono sisi wote ili tuweze kuendelea mbele na tushikilie Kithure Kindiki. Bwana Gachagua, nimesikia unakuja Meru. Uko karibu sana na uko karibu sana ndugu yetu. Wewe ni mtu wetu wa upinzani wa chama cha DCP. Tunashukuru umetenga kiti yako na chama yako. Tumesema hivi, uko karibu Meru, uongee na Wameru, unene na Wameru, muelewane, na hiyo siku ndio siku yako ya kuja Meru. Lakini tafadhali nakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali Bwana Gachagua, usikuje kuambia watu wa Meru eti bila wewe, eti watu waende maandamano, eti watu wabebe sufuria, eti watu wabebe mawe. Sisi ni watu wa Meru, hatutabeba mawe, na Meru ni yetu. Sisi watu wa Meru hatutaki vurugu. Wananchi power! Power. Na Meru ni yetu. Sisi watu wa Meru hatutaki vurugu. Wananchi power! Power. Asante. Kwa hivyo, asante sana pia kwa naibu rais kwa sababu ameangalia maneno yake yote ya Mithika Linturi, vile alikuwa anamsema sema hivi, anamsema sema hivi, lakini bwana naibu rais ametangaza ya kwamba yeye ako na amani na Mithika Linturi na watu wetu wote wa Meru, na amesema ya kwamba ameshikilia Mithika akuje na watu wake wa DCP na wasilete vurugu katika kaunti yetu ya Meru, na pia sisi wa Meru asituletee mgawanyiko. Kwa hivyo akikuja, akuje na amani na upendo ili tuweze kumshikilia na kumsikiza, ili watuambie chenye wako nacho na njia ya amani. Kwa hivyo muangalie vizuri, bwana naibu rais anajaribu kutusaidia tukuwa na amani sisi wote tukuwa Wameru na njia inayokuja na upendo. Kwa hivyo sisi watu wa Meru tunawapenda sana. Wacha Mithika alete watu wake. Naibu rais amemsamehe na tunaona ya kwamba bwana naibu rais ni mtu mwenye kupenda amani na ni mtu mwenye upendo na ameshikilia njia zote ambazo zinaonyeshana ni utakatifu, sababu ukiona akisamehe mtu na akiwa amemsoma maneno yote, ni mtu mwenye roho safi na ni mtu ambaye anapenda Wameru. Kwa hivyo Bwana Mithika, kuja na watu wako polepole, waonyeshe njia zao vile wanataka kufanyia wananchi, lakini si kuleta vurugu katika kaunti yetu ya Wameru. Asante sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Umar. Kwa majina naitwa Umar kutoka hapa Mukothima, ambaye ni mkaaji wa hapa Mukothima. Langu tu ni kuongezea yale ambayo ndugu zangu washawahi kuzungumza. Ya kwanza kabisa nataka kusema Bwana Mithika, pole sana kwako kwa.
Vile kile mtu amegundua wewe ni msaliti, na hata hao watu ambao unaleta vile, kama ni mtu ambao una mawazo mazuri, Mithika, ukijua kuna aibu kubwa sana ambaye hata kutembea na mtu wengine wanaogopa kutembea na wewe sababu ile aibu uko naye. Hata Wameru wenyewe wamejua aibu yako, na ndio unaona sasa hata kuja kuleta hakuna kitu ambacho utasimama kwa mbele ya Wameru uambie wakati hata ulikuwa mjumbe, wakati umekuwa waziri, kama kitu yoyote, hata yenyewe hata mtungi wa kuoga mikono wakati kulikuwa na corona hukuwaletea. Sasa ni aibu sana, lakini ndio unaona hata ndugu yangu sababu hujui mambo ya kanisa, ndio unaona mdogo wa rais Bwana Kindiki ni mtu ambaye ameelewa na kanisa na anajua hata vile Yesu wa watu walikuwa wakisulubisha Yesu aliwaambia nimekusamea, nimesamea hao. Hata leo unaona yeye amesema amesamea hao, sababu anajua hao ni watu wa Mungu na Mungu anamuweka na amewasamea. Bwana Mithika, kwenda kanisani na uende utubu, na sababu maandiko inasema yule atakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake. Sasa kwa hivyo umeonyesha wewe uko nje, uko ndani ya kifuli cha Mungu. Na sasa ndio unaona mambo kama yale umezungumza usiku. Sasa hiyo inastahili ufuatiliwe Mithika, wewe ulitoa pesa ngapi, wewe mwenyewe alitoa pesa ngapi, na Kabila kabeba, na alipelekea jaji gani, hao wote mimi waone nyumbani ufungwe na muone nyumbani kabisa, sababu hiyo ni kuharibu wa Kenya, jina ya Kenya na kuharibu jina ya wananchi hata wa Meru. Ukisema ati wa Meru atawali ni mwanamke. Wewe Kathuri, kama wewe uko na bibi, niko na msichana, utasomesha, utapeleka shule, unasomesha msichana wa nini sasa kama uwezi mwanamke hawezi kuwa na manufaa ya kwa katika nchi? Sasa hapo nimesikia huzuni nyingi sana kwa mazungumzo yake ya usiku, na nikipenda Bwana Kindiki, wanipenda sana, nisema sana sana Bwana Kindiki kwa vile yao yote nazungumzwa hakufuatilia, kwa sababu Wameru ni wetu, Wameru ndugu zetu. Sisi ukiangalia hata huku tumetoka sisi wengi sana sisi tumeoa Meru. Sasa ni ndugu zetu. Mtu ambaye analeta shida pale ni Mithika. Ndiye anataka kuonesha sisi si Wameru, sisi si Wameru, sisi ni Wameru. Ndio unaona sasa Kindiki ni mwananchi wa Meru na maendeleo yote kama leo ameleta maendeleo. Lakini Mithika ni siku gani wasimama? Lakini kazi yake ni kuchukua. Hata Gachagua akisimama hapo, hakuna kitu ambaye Gachagua ni mtu ako na utajiri amechukua wa Kenya wa sisi. Ndio sisi hatuna kitu, ni Gachagua amechukua. Na hiyo yote hakuna kitu anafanya nini kuangamiza na wananchi tu. Na hiyo yote watu wanajua na hata wanafuatana na Mithika. Mithika sasa wao wanapoteshwa na hakuna wanaotaenda kuishi Kikuyu. Unapotezwa kabisa. Rudi kwa Meru na utubu na utoe ile kitu ambayo wazee wanasema, tolea wazee kitu, usamee, uoshwe, alafu uwe mtoto mzuri, kwa sababu sasa umepotea. Na hatuoni kama kuna pahali unaenda, kwa sababu wewe wazee wamekuweka kwa mdomo ambaye si mzuri. Gachagua, Mithika. Sasa niseme yangu, sisi tunataka mambo mtu ambaye anakuja kudumisha Kenya, manufaa ya kusaidia mwananchi wa Kenya, mtoto ambaye anakuja kesho, ndio sisi tunataka, si mtu akuja kuharibu au kubomoa. Tunataka mtu ambaye anakuja kupeleka Kenya kule mbele ya kuko tuendako, si kule tunarudi. Sasa tunataka mtu ambaye anapeleka Kenya mbele. Na kama Kindiki ana hii sijui kabila, ajui nini, yeye ni mwananchi wa Kenya, kitambulisho chake anasema Kenya. Unaona kile kona anatengeneza maendeleo yote, kile Kenya na anatengeneza zina zake. Lakini mtu tuseme kama ameweka wakati alikuwa waziri, hata Tharaka hajui. Tharaka yenyewe hajui. Uliza Mithika ile mtu anaitwa Kavita, pale inatoka na pale inamalizia. Kama atajua tutampatia zawadi ya mbuzi. Hawezi kujua. Yeye kazi yao ni hiyo, hakuna kitu anajua. Lakini tunasema ni kijana wetu atubu na waache mambo yote arudi mikononi yetu na akae na sisi kama zamani. Kwanza niseme hayo. Gachagua bila naweza kumwambia, naweza kumchukua kama ule mdudu ambaye anaangalia mkulima akiweka chakula zake kwa store inaingilia kutoboa toboa. Sasa Gachagua ni kama huyo mdudu ule anaingilia chakula ya mkulima kwa store, anaanza kuharibu. Kwa sababu Gachagua hakuna pahali atasimama aseme mimi wakati nilikuwa mjumbe nimefanya hivi, wakati nimekuwa makamu wa rais nilifanya hivi.
Lakini kazi yake ni kuja kuchochea na zile ule utajiri wako kwa nani kuchukua watu. Kama sasa kama kija Meru kuna watu watakuwa wamenunua zaidi ya 1,000 waje kuchoma magari ya watu, alafu wewe ni serikali imefanya kazi hiyo. Hiyo ni makosa sana. Na kama unawezekana Gachagua kwanza yeye mwenyewe ametolewa na miaka 10 na inastahili. Najua ni mtu kama kule kwetu kuna zile mbuzi za kiume zile kubwa. Zinapiga duru lakini pandi inaamusha zile zingine zisipande. Sasa Gachagua anapiga nduru zile zinaweza kupanda ipande, sababu yeye hawezi kupanda.
Ya, ni kama unamaanisha Gachagua yeye ni zile beberu juzi na pia nini kidogo, lakini akipewa mwanamke ni
Zile beberu Gachagua ni beberu zile ambaye haziwezi kupanda mgoma wa mbuzi. Sasa hawezi salisha. Sasa yeye ni kupiga nduru pale ndio ile ingine yaamuke. Sasa unaona sasa napiga nduru, sasa naona Mithika anasimama hapa, ajua hata anaenda wapi. Anaenda kurukia kule sehemu ya pembe, kwa sababu hata nduru kama kuna nyuma, sababu hajui, sababu ile nduru ya Gachagua pale. Yeah.
tumeona maandamano pia na Kalonzo. Kalonzo pia amekuwa ni uzoefu mwingi sana kwenye serikali.
Kalonzo kama ni mtu ambaye anaweza kujiangalia nyuma, yaangalie Kalonzo wakati alikuwa mjumbe, Kalonzo yaangalie wakati ulikuwa makamu wa rais, Kalonzo yaangalie wakati ulikuwa waziri wa nchi za nje. Hebu angalia kwa wakati hiyo vyote hiyo viti vitatu sana, hata wakati ulikuwa na ile kiti kingine. Kuna kitu yoyote umetoa Wakamba? Umetoa Wakamba wapeleka wapi? Ulitoa Wakamba wasaidia nini? Unataka sasa wasaidia nini? Unakosa kusaidia Wakamba walikuwa na miaka 30, 40, 50. Sasa unaenda kupiga miaka 70 utawasaidia? Wachana wale watu ambao wanajua shida cha Wakamba waje wasaidie. Hata kama ni Mjaluo, hata kama ni Mbaluya, atasaidia Wakamba. Sasa wewe umeshindwa. Sasa unataka kupewa nini tena? Umeshindwa Kalonzo, tulia. Ndio nasikia hata tuseme sana sana kwa sababu mzee ametuasa, alisema hata alituambia Kalonzo hiye ni metameron. Unajua metameron ni kitu ambaye inakaa kimya tu mpaka wewe uchukue tu kule. Unasikia hata baba alituambia ila ni metameron. Sasa anakuja kusema nini? Upewe nafasi kama ile ulipewa na Kibaki. Wewe ulikuwa wa pili. Ukaambia hiyo mpira weka kwa goal. Kalonzo anashindwa. Sasa unataka nini tena? Ulikuwa waziri wa nchi za nje. Damu ulikuwa ushaweka Ukambani. Ulikuwa waziri wa nini? Ulikuwa ushaweka mabarabara, hakuna kitu. Sasa unataka nini Kalonzo bana? Ulikuwa unashinda wakati watu walikuwa watu 10. Sasa ni watu 100, utaweza? Ulishindwa na watu 10. Kalonzo sioni kitu anaweza kusaidia. Kalonzo ni ile beberu tu, napiga kelele, napiga kelele, haya. Ile ikisimama ipandi. Napiga kelele ikisimama apandi.
Sasa ni kama tunaona Gachagua, Kalonzo pia alikuwa anatembea na Raila. Saa hii ameandama milioni kama yeye ni kupe tu anataka kulia simu pale mkutano yake pekee yake.
Kalonzo kazi yake ni hakuna hana mwelekeo. Kazi yake ni kusurura tu, kwa sababu yeye anajua barabara zote huku makona yote. Sasa yeye anazurura tu akivuruga tu na apate chakula. Hakuna kitu kingine. Kalonzo kuja pata Ruto.